Tumekuja kuzindua moja ya kazi kubwa ambazo rais wetu, jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya kwa wilaya ya Monduli, lakini haswa kwa kata ya Sepeko. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kazi yake kubwa hii. Mheshimiwa Rais amefanya mengi mengi sana makubwa kwa wilaya yetu ya Monduli kwa kipindi chake kifupi cha miaka 4. Lakini wanasepeko mnafahamu mambo ambayo tunajua. Mimi Arkaria nilikuja hapa miaka kama mitatu nadhani iliyopita. Nilikuja na mke wangu mpenzi kipenzi anaitwa Gloria. Tulikuja kwenye shule ya msingi, ilikuwa imebomoka, ilikuwa kwenye hali mbaya sana. Tulikuja, tulipokelewa na tuliona hali ile, na Mungu alitusaidia, nikashiriki kusaidia kuchangia shule yetu. Lakini bado nimekuja leo, siku yetu tulipita kwenye barabara mbovu, na bado naona changamoto yetu kubwa ya Arkaria ni barabara. Kwa hiyo niwapeni pole kwa barabara ile, lakini niwaambieni hicho ndo kilio ambacho hata kama mjasema, mimi naona ndo kilio kikubwa pia naondoka nacho cha barabara ya Arkaria. Lakini najivunia kusema moja mambo ya msingi makubwa ambayo tumefanikiwa kwa vijiji vyetu hivi ni mradi ule mkubwa wa maji kutoka kule Arusha ambao unakwenda mpaka Makuyuni, ambao jumla ni shilingi bilioni 27, lakini Arkaria ikiwa moja ya vile vijiji 17. Hongereni sana na asante sana Mama Samia. Lakini pamoja na changamoto ambayo inaendelea kwenye bwawa letu la Nanja, lakini sisi Wasepeko, nasema na Lepuko, sisi lazima tuwe wa kwanza kuendelea kumkumbuka Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu bwawa letu lile miaka michache iliyopita lilivyopasuka, kama isingekuwa angetupokea kwa upendo na udharura ule, leo tungekuwa tunaongea mambo mengine. Lakini Mheshimiwa Rais alitupokea, akatuma wataalamu na tukaja na Mheshimiwa Waziri tukaliokoa lile bwawa letu kwa wakati. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli nitoe pongezi na shukrani. Naomba mfikishie mkurugenzi wetu mtendaji wa halmashauri ya Monduli, mama yetu Happiness Laiza, kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Lakini pia niwapongeze na wote watendaji ambao mmefika hapa, unamwakilisha DMO na engineer na watu wa TASAF. Tumezunguka, tumeangalia nyumba hizi. Nyumba hizi tulikuwa pale kwa karibu, alikuwa ndugu yangu mwenye hoteli kule Kigongoni. Nikamwambia mheshimiwa, hizi nyumba hapa za Arkaria nadhani zinashindana shindana viwango na hoteli yako ya Kigongoni. Kwa hiyo kwa kweli ni kazi nzuri, kazi nzuri ya serikali. Tukiona kazi nzuri lazima tuendelee kusifia. Lakini wakati nawashukuru na kuwasifia watu wa TASAF, niwapongeze kijiji cha Arkaria kwa sababu kama mlimsikiliza vizuri mama wa TASAF amesema kuna vijiji 62, lakini kwa kijiji cha Arkaria kuna miradi miwili. Amesema ukiangalia hapo kuna nyumba nyingine ya 2 in 1 na hii tena ambayo tunazindua. Lakini akasema hii miradi hii ya TASAF imekuja Arkaria sio kwa upendeleo, ni kwa sababu watu wa Arkaria wanajua sana kujitolea na kushiriki miradi ya serikali. Hongereni sana watu wa Arkaria. Hongereni sana watu wa Arkaria. Lakini najua hapa mliopo wengi ni viongozi, naomba mfikishe ujumbe huu kwa wananchi kwamba waendelee na moyo huo huo wa kushirikiana na serikali, kwa sababu ni kweli rais anaona, serikali inaona, na ndio maana miradi mingi inakuja. Kwa hiyo tuendelee na moyo huo ili tuendelee kuisumbua serikali kwenda kutafuta miradi mingine.
Lakini Mheshimiwa Mbunge, naomba niendelee kushukuru watu wetu wa TASAF. Ninyi ni wabunge, ninyi ndio mnapitisha mashirika yote ya serikali na taasisi zingine. Hakika TASAF wamekuwa sehemu ambayo amekuwa na msaada mkubwa sana kwa wananchi wetu. Nilipoingia nadhani miaka 5 iliyopita, TASAF walikuwa wanasaidia kaya masikini hasa kwenye kijiji cha Mti Moja na Arkata.
Lakini nilishawishi wakanikubalia. Sasa hivi na sisi kama kijiji cha Arkaria na kijiji cha Lendikinya ni wanufaika kwa 100% wa kaya maskini wa TASAF. Japo hatuombi kwa watu wetu wawe maskini, lakini kwa malengo ambaye tunaona na nchi nzima, kwa sababu serikali yote kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan wamekuwa na ushirikiano mkubwa na taasisi ya TASAF. Hata wakisoma mashirika yote ya serikali ambayo yanasaidia wananchi, TASAF anakuwa sehemu ya mashirika mengi ya serikali ambaye wanakuwa na msaada sana kwenye nchi. Hongereni sana watu wa TASAF. Hatujawahi kuona maji ya bomba. Sasa kwenye vijiji 13 ambayo wanaenda kunufaika na mradi wa bilioni 21, na kijiji cha Arkaria imo kwenye hizo list ya vijiji 13. Kwa hiyo niwapongeze wananchi, mnaenda kupata maji ya bomba kwa uwakilishi wa Mheshimiwa mbunge. Hongera sana. Lakini Mheshimiwa mbunge, kijiji ni kame. Tulikuwa tunategemea maji ya bwawa la Nanja ambao umepambana kadiri ya uwezo wako kuhakikisha kwamba umezuia maji ya bwawa la Nanja mwaka jana. Na mvua walipozuia, mvua haikunyesha tena. Kwa hiyo mwaka huu bado tuna kiu ya maji. Nikuombe sana Mheshimiwa mbunge, hata nilikwambia kwamba kwa matengi yale ambayo yapo nyuma ndio zile matengi ambayo ulikuwa unatoa kipindi ile wakati unagawa ile maji ya shida ya wakati ule ya ukame. Nikuombe vitongoji kama hizi za huku chini wameanza kupata tatizo hilo la ukame wa maji, wanakimbilia bwawa la Nanja kama unapoona pale, na ile bwawa hakuna maji, kuna maji kidogo upande moja. Nikuombe Mheshimiwa mbunge, kwa sababu naamini na najua utaratibu kwamba serikali inapambana kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba maji ile inafika haraka iwezekanavyo, lakini tumbo haiwezi kusubiri maji, chakula ambayo iko jikoni. Nikuombe uendelee kushawishi wizara ili waendelee kutuletea maji ile ya ukame, hasa kwa miezi hizi zingine tunazoendea, kwa sababu sisi tunaamini kwamba maji ile haitoshi, ni kidogo, na ndio maji kidogo ambayo tunategemea. Kwa hiyo naamini kwamba wananchi hawa wanategemeo hiyo na wewe. Kwa hiyo naamini kwamba utafanya.
Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa mchango wake kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hizi. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli, kijiji cha Arkaria ni miongoni mwa vijiji 62 vilivyopo katika halmashauri ya wilaya ya Monduli kinachonufaika na mpango wa kunusuru kaya maskini. Kwa hiyo niseme ni vijiji vyote 62 vinanufaika, lakini hiki ni kimojawapo. Kijiji hiki kipo katika kata ya Sepeko, tarafa ni Kisongo, umbali ni kilomita 30 kutoka makao makuu ya wilaya ya Monduli. Kijiji hiki kina wakazi wapatao 827, kati yao wanawake ni 480 na wanaume ni 347. Utekelezaji wa mradi. Mradi wa ujenzi wa nyumba ya mhudumu wa afya katika zahanati ya Arkaria 2 in 1 kama inavyoonekana hapo, yenye vyumba vya kulala vitatu. Iliibuliwa na wananchi wa kijiji hiki hiki cha Arkaria katika mkutano mkuu maalum uliofanyika tarehe 31 mwezi wa kwanza 2022. Aidha, mradi huu uliibuliwa ili kuweza kuondoa changamoto ya makazi kwa watumishi wa afya katika zahanati hii. Mradi wa ujenzi wa nyumba ya mhudumu wa afya umetekelezwa chini ya TASAF 3 kupitia OPEC 4, umegharimu jumla ya milioni 92,599,888.39. Wananchi wametoa mchango wao kwa kufanya kazi za nguvu kazi. Wamekuwa wakishinda hapa wakisaidia kusomba maji, wakisaidia kusomba mawe, wakikusanya mchanga kuhakikisha nyumba inakamilika. Kwa hiyo pamoja na nguvu kazi, tuseme
Ntoipa duo Nkai wenkululu.
Wamejitoa pia kwa hali na mali. Kwa hiyo ninawaheshimu sana wananchi wa Arkaria. Na vitu walivyokusanya hapa walitusaidia kukusanya maji. Kama tunavyoelewa katika eneo hili lina changamoto ya maji, lakini walituletea maji wakati wote wa ujenzi wa mradi huu. Lakini pia walitusaidia kuleta kokoto, mawe pamoja na mchanga wakati wa ujenzi na kushirikiana na fundi kuhakikisha kwamba hakuna upungufu wa maji katika eneo hili. Na labda nikuambie tu historia ya kijiji hiki, Mheshimiwa Mbunge. Ninajua ni kijiji chako na unakijua sana, lakini nikwambie hii nyumba unaiona mbele yako ni nyumba ya pili kufadhiliwa na TASAF. Kwa kweli ni heshima kubwa sana kwa kijiji hichi. Tuna vijiji 62, lakini kwa nini kijiji cha Arkaria miradi miwili ya nyumba za watumishi 2 in 1? Ni kwa sababu ya ule moyo wa kujitoa. Nasema ukweli, wanajitoa sana wananchi hawa. Na pia ukiangalia mradi wenyewe utaona mradi uko kwenye ubora, mko kwenye ubora mzuri. Hii nasema ni juhudi ya wananchi wa kijiji hiki pamoja na uongozi ambao ni mzuri umetukuka wa kijiji hiki. Kwa hiyo ujenzi wa nyumba hizi mbili ulianza Februari 20 na 2025 na kukamilika mwezi Mei 2025. Mheshimiwa Mbunge, ni jambo la kujivunia. Miradi ya TASAF kuna mingine inachukua muda mrefu sana, lakini mradi umechukua muda mfupi na umekamilika kwa viwango vinavyotakikana.
Nimpongeze mwenyekiti wetu wa kijiji, rafiki yangu Kiambwa, anafanya kazi kubwa. Ameanza juzi tu, lakini tunaona matunda yake, anaenda vizuri. Kwa hiyo tunampongeza kwa hilo na tunawapongeza wote ambao wameanzisha jambo hili. Mheshimiwa Mbunge, nikupongeze. Nafikiri amebaki masaa machache kuelekea kule bungeni, lakini bado upo ndani ya kazi, bado unafanya kazi kubwa ya kuwakilisha ama ya kuhakikisha wananchi wako wa jimbo la Monduli wanapata maendeleo, na ndio maana tunaambatana na wewe hapa kila mahali kuwaonyesha wanamonduli na kuwaambia kwamba mbunge huyu ni mbunge makini ambaye tunamhitaji wakati wote. Kwa ndio maana tunawaomba wanamonduli walioko hapa, Arkaria na maeneo mengine waendelee kukuunga mkono, kwa sababu wewe ni mtu wa kazi, unafanya kazi nzuri na njema kwa jimbo lako na kwa wananchi wetu wa jimbo la Monduli.
Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji Halmashauri ya Wilaya ya Monduli, naomba nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa ajili ya kuacha kila jambo ulilokuwa unalifanya na ukaja Arkaria. Tumekusubiri lakini hatukusubiri sana, maana umefika kwa wakati, hatukuchoka. Lakini pia nimshukuru kipekee mratibu wa TASAF injinia katika kushirikiana kwa sababu ya kukamilisha hili jengo ambalo liko mbele yetu. Lakini kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji tunaendelea kukushukuru pia kwa sababu katika halmashauri tunaendelea kupokea miradi mingi, lakini kipekee kabisa siku ya tarehe 10 mwezi wa 7 tunapokea Mwenge wa Uhuru ambao utakuwepo halmashauri ya wilaya ya Monduli, itapokelewa na italala pale polisi ambayo itakuwa ni makao makuu kabisa. Lakini mwenge huo kwa upande wa afya inaenda kufungua mradi wa shilingi milioni 900, majengo matatu, jengo la mionzi, jengo la kisasa kabisa ambaye inapatikana huduma ya ultrasound na huduma za x-ray, lakini tunapata huduma ya theater kwa ajili ya kina mama, ni jengo kubwa kabisa. Lakini kuna jengo lingine ambalo ni jengo la OPD. Yote hayo ilikuwa na milioni 900. Na hiyo yote ni juhudi zako mheshimiwa. Kwa hiyo tunaendelea kukushukuru kwa sababu ukisema wewe ndo sauti ya wananchi. Sisi ni watekelezaji tu. Kwa hiyo tunavyoenda kutekeleza tunategemea kwako. Na hata wadau wanaokuja wanakuja kwa sababu ni sauti yako, ni sauti ya waheshimiwa madiwani. Lakini pia mheshimiwa diwani alisema shilingi milioni 250 iliyoingia kwa ajili ya kata Sepeko. Sio kata tu ya Sepeko, ni kata ya kimkakati. Kwa hiyo yani ameupiga mwingi tunasema. Lakini kuna sehemu zingine inapokuwa watu wamechanganyana hapa, mimi kama mtumiaji ninaweza nikathibitisha hili. Tumepokea shilingi milioni 450 ambayo ikiwemo hiyo ya Sepeko, lakini tuna nyumba ya Meserani Bwawani ambayo ni nyumba ya mtumishi wa kituo cha afya ya zahanati. Kwa hiyo kwangu bado inatugusa sana, tunaendelea kushukuru. Lakini tuna shilingi milioni 60 Ngaruka, bado hiyo ni ya kwako. Lakini tuna shilingi milioni 60 Na Loksale ni ya kwako, tunaendelea kukushukuru. Lakini tunaendelea kusema hivyo kwa sababu tunaendelea kupokea mradi wa shilingi milioni 295 Mbuyuni ni ya kwako, inaenda kujiunga jumla shilingi milioni 745 kwa muda mfupi tu, na nafikiri sasa hivi tunaenda kwenye utekelezaji na tumeshaandika barua kwa ajili ya kutransfer na vituo vinapokea hela kwa ajili ya utekelezaji. Unapoenda kwa Mama Samia mwambie tumepokea vifaa tiba ambavyo tunaenda kutolea shilingi milioni 700 kwa vituo ambavyo ni 7, ikiwemo Engaruka, ikiwemo Nalarami, hospitali Monduli mjini na vituo vingine ambavyo viko hapo. Ni muda tu, lakini ni vitu vingi. Tunashukuru sana sana sana.
Ashe erikore ang' pookin naewuo e wilaya e Monduli. Nikinchukuru iltung'anak le TASAF latareto yiok ilarin pookin. Amu eniare ena aji eshetakita yiok nikijo ake ashe. Metaa kijoito ake entoponiki yiok nkolong'i kake nchoo sii eitakini yiok irbaribarani amu etaa ninche iltorrok. Metaa kinchukuru intae tukul.